Disemba ni mwezi ambao una vitu vingi sana katika burudani. Ni mwezi wa kumaliza mwaka and of course wasanii pia wanaofunga mwaka kwa kufanya show mbalimbali. Sasa Harmonize pia mwezi huu anakwenda kufanya jambo kubwa kabisa siku ya Christmas tarehe 25 ya mwezi huu, 25 Disemba ni usiku wa Harmonize pale Warehouse Masaki. Sasa Harmonize amekuwa anashare na sisi kuambia watu kwamba gharama za tiketi zikoje, kwa hiyo watu wachukue tiketi zao waweze kufika tarehe 25 pale Warehouse kuenjoy show kubwa kabisa. Hiyo inaitwa Harmonize. Sasa Harmonize kwenye kushare habari zake kupitia Insta story yake ametugusia jambo muhimu ambalo pengine siku hiyo litafanyika pale. Kwanza kupitia Insta story yake ameshare vitu vingi sana ambavyo tunaona hapa akiwaambia watu kuhusu kununua ticket, lakini pia akiwaambia watu kuhusu tukio zima ambalo litafanyika katika usiku huo. Sasa miongoni mwa posti ambazo Harmonize ameshare kupitia Insta story yake ni posti hii ambayo inasomeka: Wow, 25 surprise artist plus new manager. Don't miss this big night in the game. Alafu hapa ametag tu Harmonize 2022 tickets out tomorrow, kwamba tickets zinatoka siku ya kesho. Kwa hiyo hapa anasema kwamba tarehe 25 kutakuwa na surprise kibao za wasanii, lakini pia anakwenda kuintroduce new manager, manager mpya. Hiyo siku ya tarehe 25 itakuwa ni usiku wa Harmonize. So watu wanasubiria sasa kuweza kuona Harmonize anamtambulisha nani kuwa meneja wake mpya. Je, kuna mtu anakuja kureplace nafasi ya Kajala? Kwa sababu tunajua kwamba alimpa nafasi hiyo ya kuwa manager katika kazi zake. Sasa watu wengi sana hapa wanasubiria yes kuweza kuona je, hiyo tarehe 25 ni nani ambaye atakuwa meneja mpya wa Harmonize. Na tulifanya mazungumzo kupitia Sofa 2022, tukasema itakuwaje pengine Harmonize akimtangaza Sallam SK kuwa meneja wake mpya. Tukawaza tu kwa kudiscuss hili jambo kwa sababu unafahamu kule Zanzibar jinsi ambavyo ilitokea Harmonize na Mendes kusalimiana kwa shangwe, kwa kupeana hug. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanajiuliza, je, inawezekana pengine Mendes akamsimamia Harmonize? Tulihisi tu na kila mtu akawa anajiuliza kile ambacho anakiwaza. Na hapa pia ukipitia katika maoni ya mashabiki, kuna baadhi ya watu hapa wanasema, kwa mfano huyu hapa ameandika, huyo sio mpya, ni meneja wake wa zamani ambaye ni Sallam SK, sema kapata mtu wa kazi. Unaona, mwingine kaandika karibu sana Konde Gang Sallam SK. Mwingine ameandika noma sana. Kwa hiyo utaona asilimia kubwa pia ya mashabiki hapa wanadhani pengine inawezekana Harmonize akamtambulisha Mendes kama new manager kama hapa alivyoandika kupitia Insta story yake. So hatujui, labda tusubirie tuweze kuona ikifika tarehe 25 usiku wa Harmonize tutaona je, ni nani ambaye pengine atatambulishwa kama manager mpya wa Harmonize. Niambie wewe mtazamo wako ni upi? Unadhani pengine je, ni kweli Sallam SK ndiyo ambaye atatambulishwa usiku huo au ni yupi atakuwa ni new manager wa Harmonize? Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.